Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mikandaba. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imewahukumu kunyongwa hadi kufa watu watano baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya kumuua aliyekuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Dr. Sengondo Mvungi. Hukumu hiyo inakuja ikiwa ni miaka 7 tangu watu hao walipofikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Waliohukumiwa ni Msigwa Matonya, Mianda Saluwa, Paulo Mdondono, Longishu Losingo pamoja na John Mayunga. Pia mahakama hiyo imemwachia huru Juma Kang'ungu baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yake. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Seif Kulita, ambapo upande wa mashtaka uliwakilishwa na mawakili Credo Rugaju, Lilian Lwetabura pamoja na Veronica Mtafya. Katika kesi hiyo upande wa mashtaka uliwasilisha vielelezo 15 pamoja na mashahidi 16. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Kulita amesema ameridhika pasina kuacha shaka na ushahidi wa upande wa mashtaka, hivyo anawahukumu washtakiwa wote kunyongwa hadi kufa isipokuwa mshtakiwa wa tano ambaye ni Juma Kang'ungu ambaye ushahidi wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yake. Kwa mara ya kwanza kesi hiyo ilifunguliwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo washtakiwa hao waliweza kufikishwa mahakamani hapo Novemba 22 mwaka 2013. Katika kesi ya msingi washtakiwa kwa pamoja walidaiwa kuwa Novemba 3 mwaka 2013 katika maeneo ya Mbezi Msakuzi Kiswegere walimuua kwa kukusudia Dr. Sengondo Mvungi. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.